Inaleta madhara, kuna watoto wanakufa, wanazikwa, serikali ikiwa haijui.
Wakiwa wadogo.
Ni mbaya sana.
Sawa. Lakini kabla tu ya kabla ya hawa ambao tayari wamekuwa wakubwa, licha tu ya pengine mahusiano yao kutokuvunjika mara kwa mara kwa sababu ya hivyo, pengine ni madhara gani mengine ambao wamekuwa na pengine wanakutana nayo licha ya hivyo?
Wanakuwa na kovu ambalo ni la muda mrefu, na unajua ile sehemu na makovu ni vitu viwili ambavyo haviingiliani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia wanakwambia hata kwenye kujifungua wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa maeneo ambayo sio karibu na hospitali, wengi wanakufa.
Wanapoteza maisha.
Lakini wengi ambao pia wanajifungulia hospitali, wengi wanaongezwa damu sana.
Ndio. Sawa, tubaki hapo. Nani ambaye ni kitu gani sasa licha ya hivyo wazo lilianzia wapi? Nani ambaye aliamua sasa kusema bwana, hebu tufanye hivi, tufanye hichi kitu hiki sasa? Licha ya kusema kwamba kuna njia nyingi pengine zingetumika kutoa elimu na hivyo, lakini pia hata hii ni njia mojawapo ambayo pia mnapaswa kutoa elimu kwa njia hii, imeamua hivi. Nini sasa ambacho nani ambaye alikuja na wazo hili kwamba bwana, tufanye hivi bwana, hii pengine itakuwa njia rahisi pengine kwa upande wenu nyinyi? Wazo lili Ndio.
Mimi ni mwandishi. Mimi nilikuja na wazo, Simba anafanya kazi ya swala ya kuigiza na nini.
Ndio.
Kwa hivyo mimi kwa vile naandika, nikamwambia kuna idea hii, unaionaje? Kama kwa wewe mcheza filamu na mdau wa filamu kwa ujumla, unalionaje tukiliwasilisha hili kwa namna hii?
Ndio.
Akanambia ni vizuri, kwa tukaingia kufanya kazi.
Kuna ugumu wote wakati baada tayari mlipoingia kufanya kazi, mlipoanza?
Ugumu muda. Yaani kuzingatia muda ni kazi sana kwa watu.
Ndio.
Tukutane labda saa 4 kamili, watu wanafika saa 5, saa 6. Yaani muda ni tatizo.
Ndio.
Na kila kitu kinaenda kwa muda. Ukiheshimu muda, kila kitu chako kitafanikiwa. Usipoheshimu muda, huwezi kufanikiwa kabisa. Lazima uwe na nidhamu ya muda.
Haya, kupitia 0756970976 kuna wageni ambao tuko na hapa wanazungumzia uzinduzi wao wa short film. Ehe, mnatarajia kufanya lini uzinduzi?
Tulikuwa tunasubiri kwanza mgeni rasmi wetu pamoja na serikali kwa ujumla, kwa sababu tumeshirikisha. Kwa tunasubiri majibu tutakayopewa kule, afu tutarudi kuwatangazia tarehe rasmi ya kuzindua.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mgeni rasmi ambao mmemwalika msingependa atajwe?
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri kama akiwa ameshakubali, kwa sababu anaweza
Haya, sawa. Mimi naomba nigusie hapo hapo. Hili jambo ni jambo ambalo la afya, ni jambo ambalo la udhalilishaji. Nahisi kwa upande wangu mimi kama kuna sekta mbili zinahusika hapo. Mlisha kulipeleka kwenye Wizara ya Afya? Na kuna ile Wizara ya Afya ya Ummy Mwalimu na kuna hii wizara ya wizara gani? Ya wanawake na makundi maalum ya Doris Gwajima.
Yeah, of course.
Watu hawa wamewafikia? Na kama amewafikia ni jambo ambalo linawagusa zaidi.
Kote huko,
Mwitikio wao ukoje? Wamelipokeaje swala hili?
kwa mfano kwa Wizara ya Afya nimefika pale kuonana na katibu.
Ndio.
Katibu alilipokea kwa uzito mkubwa sana, akamwambia nitakurejea kwa majibu mazuri, tegemea majibu mazuri, ndivyo alivyoniambia.
Ndio. Ndio.
Na ile wizara ambayo ya jinsia, wanawake na watoto pia kule nimepeleka barua, lakini bado sijapewa feedback yoyote.
Ndio.
Yeah.
Nataka kufahamu wewe ni binti, wewe ni mwanamke, wewe ni mama pia pengine wa sasa au mama ajaye.
Yeah.
Kwa vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vinatokea na pengine licha tu kuwa vinatokea, huwa tunazungumza sana katika vyombo vya habari, majarida na wasanii mbalimbali huwa wanatumia sana yao kuifikia hadhira kwa lengo tu jamii yetu ibadilike.
Sana.
Unajiona wapi baada ya kutoa short film hii kama walaji ikiwafikia kile ambacho dhamira yako kama mwandishi lengo likatimia, unajiona wapi?
Mategemeo yangu makubwa ilikuwa kuiokoa jamii, na nilikuwa sina namna nyingine ya kuifikia jamii.
Ndio.
Nafikiri uandishi ni namna ya kuifikia jamii. Kwa hivyo ikiwafikia, nitahisi kuwa Mungu alinileta kwa sababu maalum, na angalau nimetimiza japo robo.
Ndio.
Yeah.
Wengi huwa